Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Mahakama ya Rwanda leo imemhukumu Paul Rusesabagina miaka 25 kwa kuhusika na ugaidi. Kwa mara ya kwanza tangu kuzuka kwa janga la COVID-19, viongozi wa dunia wanahudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wiki hii. Watoto walio na umri mdogo kuliko miaka 12 huenda hivi karibuni wakaruhusiwa kupatiwa chanjo. Shukran sana kuungana nasi na taarifa zetu hivi leo zinaanzia Rwanda. Mahakama Kuu ya Rwanda hivi leo imemhukumu kifungo cha miaka 25 jela Paul Rusesabagina baada ya kukutwa na hatia ya makosa 9 ikiwemo ugaidi na kufadhili makundi ya kigaidi ambayo yalifanya mashambulizi kadhaa nchini humo. Mapema leo jaji wa Mahakama Kuu alimkuta Rusesabagina na hatia katika kesi ambayo imekuwa ikiendelea katika taifa hilo tangu mwezi wa pili mwaka huu. Lazima wakutwe na hatia kwa kuhusika na kundi hili la kigaidi MRCD-FLN, alisema hayo Jaji Beatrice Mukamurenzi kuhusu washitakiwa 20 ikiwemo Rusesabagina. Waliwashambulia watu katika nyumba zao au hata katika magari yao wakiwa barabarani. Kesi hiyo imekuwa ya ngazi ya juu tangu Rusesabagina mwenye umri wa miaka 67 kukamatwa mwaka jana akiwa Dubai kwa kile kilichoelezwa ilikuwa ni utekaji uliofanywa na maafisa wa usalama wa Rwanda. Tangu alipoonyeshwa na mcheza filamu Don Cheadle katika filamu kama Shujaa mwaka 2004, Rusesabagina aliibuka mkosoaji mkubwa wa Rais Paul Kagame akiwa Marekani. Amekanusha mashtaka yote dhidi yake, wakati wafuasi wake wakisema kuwa kesi hiyo ni aibu na inathibitisha manyanyaso ya kikatili yanayofanywa na Kagame kwa wapinzani wa kisiasa.
Know that they found him guilty for essentially everything they are charging him of.
Tunafahamu kwamba amekutwa na hatia kwa karibu makosa yote waliyomshtaki.
And again, we were expecting this because the Rwandan authorities have went above and beyond over the last year to take away all his rights, also to defense.
Tena tulitarajia hili kwa sababu mamlaka nchini Rwanda imevuka mipaka mwaka jana kwa kuchukua haki zake zote za msingi, haki ya kujitetea.
And so they've really shamed down the kangaroo courts and meaning that they need to get the guilty verdict.
Kwa kweli wamejifedhehesha kwa jinsi walivyoiendesha hii kesi katika mahakama ambayo haikutoa haki.
So right now, what we need to do is to find a way to get him released and to get him out of there because he was illegally taken, he was kidnapped, and then on a fair trial.
Unafahamu atakutwa na hatia. Kwa hiyo hivi sasa tunachohitaji ni kubuni njia ya kuhakikisha anaachiliwa, kwa sababu alichukuliwa kinyume cha sheria, alitekwa na kufunguliwa mashtaka. Ni aibu.
Tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa hiyo huko Rwanda. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa viongozi wachache wanaohudhuria mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, ambao kwa sehemu kubwa unafanyika kwa njia ya mtandao. Karibu viongozi 100 watahudhuria mkutano huo kupitia mtandao baada ya kushauriwa kutokwenda New York katika juhudi za kupambana na janga la COVID-19. Akizungumza na idhaa ya Kiswahili alipowasili New York hapo jana, Rais Samia alisema atahudhuria vikao mbalimbali, lakini anatilia mkazo zaidi suala la mabadiliko ya hali ya hewa na jinsi nchi yake inavyokabiliana na janga hilo.
Ni kweli tatizo la tabia nchi halijaacha nchi yoyote duniani, lakini ukweli ni kwamba pamoja na athari tulizopata Tanzania, hatujaathirika kwa kiasi kikubwa kama wengine wanavyoathirika. Kwa mfano, juzi tumesikia Haiti jinsi ilivyopigwa na hurricane na vimbunga na floods. Sasa lakini Tanzania tunapata mafuriko ya hapa kwa pale, miaka kwa miaka, lakini pia ukame, na tumejipanga kurekebisha. Kuna msemo unasema huwezi kuwa rafiki wa mazingira au huwezi kuenjoy mazingira mazuri mpaka uwe rafiki wa mazingira. Kwa Tanzania tumejipanga kuwa rafiki wa mazingira. Tuna program za kupanda miti, tuna program za kufundisha watu wetu wasikate miti ovyo, tuna program za kutunza vyanzo vya maji ndani ya Tanzania. Tuna program nyingi tu za kimazingira na nadhani tutapata wasaa mzuri wa kueleza mipango yetu na matarajio yetu kwenye mambo ya mazingira.
Bi Samia ambaye atahutubia mkutano wa Baraza Kuu siku ya Alhamisi amesema mbali na kuhudhuria mazungumzo juu ya masuala mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, amefuatana na ujumbe muhimu wa wafanyabiashara kwa ajili ya kukutana na wafanyabiashara wa Marekani.
Tanzania tumekuja namba nzuri kidogo. Mimi mwenyewe, lakini kuna waziri wa mambo ya nje, tuna maofisa mbalimbali wa sekta mbalimbali, lakini kama mnavyojua Tanzania sasa tunafanya kazi kwa karibu zaidi na private sector ya nje na ya ndani. Kwa hiyo tumekuja na kundi kubwa kidogo la wafanyabiashara ambao walishatangulia, ambao pia watakuwa na mkutano na wafanyabiashara wenzao wa huku, nasi tutashiriki kusema katika huo mkutano wao. Kwa hiyo Tanzania tumekuja kwa idadi kubwa kidogo, na ni matumaini yetu tutaweza kuingia kwenye mikutano yote iliyopangwa katika mkutano huu. Tumeshaalikwa kwenye mkutano wa chakula, tumealikwa kwenye mkutano wa mambo ya mazingira, tumealikwa kwenye mikutano mbalimbali. Kwa hiyo tutajitahidi kujipanga tuweze kushiriki mikutano yote kama tulivyoalikwa, pamoja na ule mkubwa.
Hii ni mara ya kwanza kwa Rais wa Tanzania kuhudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa baada ya karibu miaka 5. Rais wa Tanzania atakutana na viongozi wengine kuzungumzia uhusiano na ushirikiano na nchi yake. Wakati huo huo, kwa mara ya kwanza tangu kuzuka kwa janga la COVID-19, jiji la New York linatarajia kuwapokea viongozi kadhaa wa dunia watakaohudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuanzia wiki hii. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Margaret Besheer ametuandalia ripoti juu ya matarajio ya mkutano huo ambao unafanyika kwa sehemu pia kupitia mtandao, na Abdu Shakur Abud anasimulia.
Viongozi mwaka huu walikuwa na uamuzi wa kuhudhuria binafsi wakiwa na ujumbe mdogo au kuhudhuria kupitia mtandao, ingawa Rais Joe Biden aliwahimiza viongozi wasije huko New York ili kupunguza uwezekano wa kusambaa kwa virusi vya korona. Hata hivyo, maafisa wa Umoja wa Mataifa wanatarajia zaidi ya viongozi 100 watakaohudhuria, na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ana wasiwasi kwamba kuna masuala mengi ambayo hayashughulikiwi namna ilivyo wakati huu.
Our world is heading towards a new abnormal.
Dunia yetu inaelekea kwenye ukingo usio wa kawaida.
Chaotic, more insecure, more dangerous for everyone.
Kuna vurugu nyingi, kuna ukosefu wa usalama, ikiwa ni hatari kwa kila mtu. Tunaelekea njia isiyo sawa na tuko katika wakati muhimu na mzito.
We are moving in the wrong direction. And we are at the...
Hapo Guterres anasisitiza juu ya swala la mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo yeye na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson watakutana na baadhi ya viongozi kuzungumzia namna ya kuhamasisha viongozi wote kutoa ahadi kuchukua hatua thabiti za kupunguza kuongezeka kwa joto duniani na kugharimia juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko hayo kabla ya mkutano muhimu wa hali ya hewa huko Glasgow, Scotland mwezi ujao.
We really are out of time.
Kwa hakika hatuna tena muda wa kupoteza.
We must act now to prevent
Ni lazima kuchukua hatua hivi sasa kuzuia uharibifu ambao hautaweza kurekebishwa tena.
further irreversible damage.
Kutokomeza janga la COVID-19 kwa kutoa chanjo kwa kila mtu duniani litakuwa swala jingine muhimu kwenye mkutano huo. Shirika la Afya Duniani WHO limeweka katikati ya mwakani kama lengo la kuwapatia 70% ya wakazi wote duniani chanjo, lakini mataifa maskini yanaonekana hayataweza kufikia lengo hilo. Siku ya Jumatano, Rais Joe Biden ataitisha mkutano kupitia mtandao juu ya njia za kuzuia kusambaa kwa virusi baada ya kufungua rasmi mkutano huo hapo kesho. Balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield anasema Biden ana dhamira ya dhati kutokomeza janga hili.
Stopping the spread of President Biden is committed to leading in concert with our allies and partners across the globe to stop the COVID-19 pandemic.
Rais Biden ana dhamira ya kuongoza kwa ushirikiano na washirika wetu kote duniani kusitisha janga la COVID-19.
We are building a coalition of governments, businesses, international institutions, and civil society to expand vaccine production, accelerate access to vaccines and life-saving treatment, and strengthen health systems around the globe.
Tunaunda muungano wa serikali, makampuni ya kibiashara, taasisi za kimataifa na mashirika ya kiraia ili kupanua utengenezaji wa chanjo, kuharakisha kuwasilisha chanjo kwa kila mtu na kuimarisha mifumo ya afya kote duniani.
Lakini mzozo unaogubika majanga hayo mawili duniani ni matokeo ya kisiasa nchini Afghanistan. Richard Gowan wa taasisi ya kukabiliana na mizozo ICG anasema Afghanistan ni mzozo mkubwa wa kibinadamu.
Afghanistan represents an enormous humanitarian challenge for the United Nations.
Afghanistan inawakilisha changamoto moja kubwa kwa Umoja wa Mataifa kuhusiana na huduma za dharura, na itakuwa juu ya mashirika ya Umoja wa Mataifa kuchukua jukumu la kuhakikisha wa Afghanistan wanaepukana na vifo wakati huu wa kipindi cha njaa na vurugu za kisiasa.
And it's going to be UN agencies who are responsible for keeping Afghans alive during a period of hunger and political chaos.
Viongozi wa kundi la mataifa tajiri duniani G20 wanakutana Jumatano juu ya matukio hayo Afghanistan. Kuanzia kesho Jumanne, viongozi wa dunia wataanza kuhutubia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa, na hotuba inayotarajiwa zaidi ni ya Rais Joe Biden, ikiwa ni mara yake ya kwanza kulihutubia baraza hilo hapo kesho, ambapo Balozi Thompson Greenfield anasema atazungumzia masuala ya COVID-19, mabadiliko ya hali ya hewa na kutetea haki za binadamu, demokrasia na kuheshimu sheria za kimataifa. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na mpisha BMJ Muridhi kutuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali za dunia.
Rais mpya wa Zambia Hakainde Hichilema anasifiwa kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandamana na maafisa wachache kabisa aliposafiri kuelekea mjini New York hapa Marekani kuhudhuria mkutano wa kila mwaka wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Rais Hichilema ameelekea New York kutoka Lusaka akitumia ndege ya Qatar Airways akisafiri kama abiria wa kawaida na kufuatana na mawaziri wawili peke yake. Kabla ya kuondoka, katika taarifa yake amesema kwamba walivyoahidi kabla ya kuchukua madaraka atahakikisha wanatumia kwa tahadhari mali ya umma, na kwa hivyo anasafiri na timu ndogo ya mawaziri wa mambo ya nje Stanley Kakubo na wa fedha Situmbeko Musokotwane. Matope ya moto kutoka volkeno ya kisiwa cha La Palma, moja ya visiwa vinavyomilikiwa na Uhispania karibu na Morocco, yanaendelea kuharibu nyumba, majengo na miundombinu katika eneo hilo. Kulingana na video ya polisi wa visiwa hivyo, volkeno kwenye kisiwa cha La Palma iliripuka na kurusha matope ya moto hewani hapo jana na kusambaa kama mto wa matope ya moto na kuharibu vijiji viwili na mbuga ya taifa ya Vieja kusini mwa kisiwa hicho. Maafisa wa usalama wamekuwa wakiwahamisha watu wasiojiweza na mifugo kutoka vijiji vya karibu pale matope ya moto yakiendelea kuteremka kutoka mlima wa volkeno. Hakuna yeyote aliyeripotiwa kujeruhiwa au kufariki kutokana na mlipuko huo mkubwa. Msanii mcheza filamu Mwingereza mwenye asili ya Ghana, Michaela Coel, amekuwa mwanamke wa kwanza mweusi kushinda tuzo ya Emmy kwa ajili ya uandishi wa hadithi za filamu fupi. Mchezo wake maarufu uitwao I May Destroy You unazungumzia maisha ya Arabel anapokabiliwa na machungu baada ya kubakwa. Michaela Coel aliandika na kuwa mchezaji mkuu wa filamu hiyo pamoja na kuisimamia. Waghana katika pembe mbalimbali za dunia wanasherehekea ushindi huo. Na katika hotuba yake ya kupokea tuzo hiyo, Michaela Coel aliwahimiza wasanii wengine kuandika hadithi zao ambazo wanaogopa kuzizungumzia au hawana hakika nazo na wathubutu kufanya hivyo. Na maafisa wa serikali ya Ugiriki wameanza kuwahamisha wanaotafuta hifadhi hadi kwenye kambi moja ambayo ni ya kwanza kati ya kambi kadhaa zinazoharamiwa na Umoja wa Ulaya kwenye visiwa vyake, licha ya malalamiko ya wanaharakati kwamba ukaguzi wa kuingia katika kambi ni mkali. Kambi hiyo kwenye kisiwa cha Samos inazingirwa na uzio na waya na itaweza kuwapatia hifadhi karibu wahamiaji 3,000, kukiwemo na kamera zinazofuatilia harakati ndani ya kambi hiyo, na wanaoingia lazima wakaguliwe na walinzi. Kambi hiyo mpya Samos itatumika kama jaribio la kuona jinsi ya kupanua kambi nyinginezo zinazokuwa na ulinzi mkali, ambapo mtu anaweza kuingia kwa kutumia alama ya kidole peke yake.
Naam, alikuwa ni BMJ Muridhi akitueleza habari mbalimbali kutoka kwingineko duniani. Kwa kweli mtazamaji ambaye pengine ndio umejiunga hivi sasa, habari ambazo tumekwisha kutangazia ni kwamba kwa mara ya kwanza tangu kuzuka kwa janga la COVID-19, viongozi wa dunia wanakutana katika jiji la New York kwa ajili ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Lakini vile vile mahakama ya Rwanda imemhukumu Paul Rusesabagina miaka 25 jela kwa kuhusika na ugaidi na makosa mengine 9.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za michezo ambapo mwenzangu Idi Ligongo yuko tayari kabisa akipekua pekua mitandao na viwanja vya michezo kuhakikisha kwamba anakuletea yale ambayo unapenda wewe mtazamaji wa michezo kuyasikia katika kipindi chetu cha Duniani Leo. Usiache kutuangalia. Vilevile tutapumzika kidogo, lakini baada ya ujumbe ufuatayo tuna mengi ya kukuarifu. Tutaungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali ili kukujuza zaidi, lakini pia unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo, kama nilivyokudokeza hapo awali, tutakuwa na taarifa za michezo na Idi Ligongo. Mshauri mkuu wa afya huko White House anasema sayansi inaunga mkono uamuzi wa karibuni wa idara ya usimamizi wa ubora wa chakula na dawa Marekani FDA kusubiri mpango wa jumla wa chanjo za ziada za COVID-19, lakini ameongezea kwamba watoto walio na umri mdogo chini ya miaka 12 huenda hivi karibuni wakaruhusiwa kupatiwa chanjo. Wakati huo huo, maonyesho ya sanaa mjini Washington yameonyesha kiwango cha maafa yaliyosababishwa na janga. Mwandishi wa VOA Arash Arabasadi anaripoti na Hadija Riami anasoma ripoti yake.
Wafanyakazi wanachomeka zaidi ya bendera 660,000 kwenye majani katika National Mall mjini Washington kuwakumbuka takriban kila Mmarekani mmoja kati ya 500 ambao wamefariki tangu mwaka 2020 kwa sababu ya janga. Maonyesho ya sanaa yamefanyika wakati jopo la ushauri la FDA mwishoni mwa wiki iliyopita lilikataa mpango wa kutoa chanjo za ziada, yaani booster, kwa Wamarekani wengi kutokana na takwimu za usalama na kampuni moja ya utengenezaji chanjo ya Pfizer. Mshauri mkuu wa afya wa Rais Biden, Dr. Anthony Fauci, Jumapili amekiambia kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week kwamba wakati chanjo za ziada za Pfizer hazijapata idhini kwa wote, Wamarekani wengi bado wanastahili.
The approval was for people 65 years of age or older, and a considerable number of people who are 18 to 64 who have underlying conditions that put them at a higher risk for severe disease than people from 18 to 64 who are in institutional or occupational situations that would put them at an increased risk to exposure.
Idhini ilikuwa watu wenye umri wa miaka 65 na zaidi, na idadi kadhaa ya watu ambao wako katika umri wa miaka 18 mpaka 64 ambao wana matatizo ya kiafya wanaopatiwa huduma au wako katika vituo vya uangalizi ambao wako katika hatari kubwa ya kukumbwa na maambukizi.
Fauci aliongezea kwamba idhini ya chanjo kwa watoto kati ya umri wa miaka 5 na 11 huenda itatolewa baadaye mwaka huu kutegemea na data za utafiti mpya. Rais Joe Biden hivi karibuni alitangaza mpango wa hatua za utoaji chanjo kwa mamilioni ya Wamarekani wanaofanya kazi katika serikali kuu au makampuni yenye wafanyakazi kiasi cha 100. Amewashutumu magavana wa Republican kwa kutumia siasa katika janga hili.
In Mississippi, children are required to be vaccinated against measles, mumps, rubella, chickenpox, hepatitis B, polio, tetanus, and more.
Huko Mississippi, watoto wanahitajika kuchanjwa dhidi ya surua, rubela, ndui, hepatitis B, polio, pepopunda na mengine mengi.
These are state requirements.
Haya ni matakwa ya jimbo, lakini katikati ya janga ambalo tayari limechukua maisha ya zaidi ya watu 660,000, napendekeza kuwa matakwa kwa chanjo ya COVID-19, na gavana wa jimbo hilo anasema hatua ya kijeuri.
But in the midst of a pandemic that has already taken over 660,000 lives, I propose a requirement for COVID vaccines, and the governor of that state calls it, quote,
Gavana wa Florida Republican Ron DeSantis, mkosoaji wa rais, amesema maagizo ya White House kuhusu chanjo Yataua nafasi za ajira na kuwaondolea watu haki zao binafsi.
When you have a president like Biden issuing unconstitutional edicts against the American people, we have a responsibility to stand up for the Constitution and to fight back, and we are doing that in the state of
Unapokuwa na rais kama Biden anatoa maagizo ambayo si ya kikatiba dhidi ya watu wa Marekani, tuna wajibu wa kusimama kwenye katiba na kupambana, na tutafanya hivyo katika jimbo la Florida.
Statista.com inaripoti kwamba Florida ina idadi ya juu ya tatu ya kesi za COVID nchini. Wakati huo huo, gazeti la New York Times linaripoti kwamba utawala wa Biden unafanya mashauriano na Pfizer kununua dozi nyingine nusu bilioni ili kuzipatia nchi nyingine chanjo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Khadija Riami kwa taarifa hiyo. Na tukiwa bado tunaendelea na matangazo ya Duniani Leo, tuelekee Haiti ambako wahamiaji wa nchi hiyo walirejeshwa Jumapili katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, kwa kutumia ndege tatu za Marekani za shirika linaloshughulikia wahamiaji na forodha ICE. Wamekosoa jinsi walivyorejeshwa na kutendewa wakati wakiwa wameshikiliwa. Hawakuturuhusu tuchukue vitu vyetu, ni kama vile tulikuwa jela, hakuna chakula wala chochote, Diodon Kasagane ameiambia VOA. Mwanamke mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema alikuwa akiishi vizuri nchini Chile, lakini hakuwa na hati ya ukazi halali, hali iliyomsababisha kuondoka huko. Amesema raia wa Haiti walikuwa wanahudumiwa tofauti na wahamiaji wengine wakati walipokuwa wameshikiliwa. Utawala wa Biden ulitangaza uamuzi wake Jumamosi wa kuwarejesha maelfu ya wahamiaji waliokuwa chini ya daraja la Del Rio huko Texas kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Maafisa wamesema wahamiaji wengi waliwasili kwa wingi, hatua iliyosababisha kuwa vigumu kwa walinzi wa mpakani kushughulika nao.
Wahamiaji wanaojaribu au wanaofikiria kufanya safari ya kuingia kwenye mpaka wetu wanapaswa kujua kwamba bado tunatekeleza agizo la CDC nambari 42 na kwamba hawataruhusiwa kuingia Marekani. Wataondolewa na watarejeshwa kwenye nchi yao ya asili kama ilivyoamriwa chini ya sheria yetu ya sasa.
Huko Ufaransa nako leo Jumatatu, rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron ameomba msamaha kwa niaba ya nchi yake kwa kuwatelekeza wa Algeria waliopigana pamoja na Ufaransa katika vita vya uhuru wa nchi yake. Maelfu ya raia wa Algeria walipigana vita pamoja na wanajeshi wa Ufaransa dhidi ya wakoloni mwaka 1954 hadi mwaka 1962. Mwishoni mwa vita, wapiganaji watiifu wanaojulikana kama Harkis waliachwa bila kutunzwa licha ya ahadi za awali kwamba Ufaransa ingewahudumia.
Nom de la France, je dis aux harkis et à leurs enfants à voix haute et solennelle
Kwa jina la Ufaransa anasema kwa Harkis na watoto wao kwa sauti ya juu kwamba jamhuri ina deni kubwa kwao.
que la République a alors contracté à leur égard une dette.
Kwa wapiganaji, napenda kutoa shukrani zetu, hatutasahau.
Aux combattants, je veux dire notre reconnaissance.
Kwa wapiganaji waliotelekezwa, kwa familia zao zilizotaabika katika kambi, jela na kukataliwa, naomba msamaha, hatutasahau.
Nous n'oublierons pas. Aux combattants abandonnés, à leurs familles.
Na mtu mmoja aliyekuwa na bunduki amewaua takriban watu 6 katika chuo kikuu cha Russia katika mji wa Perm, maafisa wamesema. Mtuhumiwa alikwenda katika jengo la chuo Jumatatu asubuhi na kuanza kufyatua risasi. Wanafunzi na walimu walijificha ndani ya jengo la chuo, wengine walionekana wakiruka kutoka kwenye madirisha. Polisi wamesema walimjeruhi na kumkamata mshambuliaji ambaye inasemekana kuwa ni mwanafunzi. Zaidi ya watu 20 wamejeruhiwa katika tukio hilo. Kulikuwa na takriban watu 60 ndani ya darasa. Tulifunga mlango na kujikinga na viti, mwanafunzi Semyon Kiakin ameiambia shirika la habari la Reuters. Hata hivyo, vyombo vya habari vimemtaja mshambuliaji kuwa ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 18 ambaye mapema alibandika picha yake katika mtandao wa kijamii akiwa na bunduki, kofia ya kujikinga na silaha. Nimefikiria hili kwa muda mrefu, imekuwa ni miaka mingi na nimegundua muda umefika wa kufanya kitu nilichokuwa nakifikiria, alisema katika mtandao wa kijamii ambapo baadaye akaunti yake ilifutwa. Alisema kuwa hatua zake hazihusiani na siasa wala dini, lakini zilichochewa na chuki. Barabara kabisa. Unaendelea kufuatilia matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na hivi sasa basi nampisha mwenzangu Idi Ligongo kwa yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo.
Idi, umekuwa na weekend ndefu, tuko tayari utuarifu.
Asante Mary, ngoja tusikilize yale ambayo tumewaandalia watazamaji wetu. Ni kwamba bondia mashuhuri kutoka Ufilipino Manny Pacquiao ameanza harakati zake za kugombea urais, ambapo amesema atakabiliana na umasikini na rushwa kwa kutumia umashuhuri wake. Pacquiao ambaye kwa sasa ni seneta, Jumapili wakati akikubali kuwa mgombea urais kukabiliana na upinzani wa chama tawala cha Rais Rodrigo Duterte, amesema kwamba wakati ni sasa wa kukabiliana na changamoto za kiutawala. Bingwa huyo wa dunia katika kanda ya 8 ya ndondi na shujaa wa taifa hilo la Ufilipino alitangaza hatua ya kuingia katika kinyang'anyiro cha uraisi baada ya kupoteza pambano lake na Mcuba Yordenis Ugas mjini Las Vegas, pambano ambalo inawezekana likawa ndilo la mwisho kwake. Aliingia kwenye siasa mwaka 2010 akiwa mbunge kabla ya kuchaguliwa kuwa seneta, na mara kadhaa amekuwa akisubiriwa kugombea nafasi hiyo kubwa ya taifa lake. Akiwa na umri wa miaka 42 kwa sasa, anapendwa sana na wengi nchini mwake kwa kufanikiwa kutoka katika umasikini na kuwa mmoja kati ya mabondia bora waliowahi kutokea duniani. Shirikisho la soka duniani FIFA litafanya mkutano na vyama wanachama Septemba 30 kujadili kalenda ya kimataifa kwa timu za wanawake na wanaume. Mjadala wa michuano ya kombe la dunia kufanyika kila baada ya miaka miwili badala ya miaka minne utakuwa ni miongoni mwa ajenda za mkutano huo. Kalenda ya sasa kwa michezo ya wanawake inakwenda mpaka 2023 huku ya wanaume ikienda mpaka 2024. FIFA imeeleza kwamba Arsene Wenger ambaye ni mkuu wa idara ya maendeleo ya dunia na aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya wanawake ya Marekani Jill Ellis wataongoza jopo la wataalamu kushughulikia kalenda ya wanawake na wanaume. Mpaka sasa shirikisho la soka la Ulaya UEFA na Amerika Kusini CONMEBOL tayari yameshatangaza kupinga mipango ya kombe la dunia kufanyika kila baada ya miaka miwili. Pamoja na hayo, ushirika wa makocha wa soka wa Ulaya wameshaandika barua kuunga mkono msimamo wa UEFA kwa shauri hilo la kombe la dunia. Mchezaji wa Afrika Kusini Angelo Davis aliwezesha timu yake kuongoza katika dakika 5 za mwanzo na hatimaye kushinda kwa 38 dhidi ya 5 za Kenya katika ushindi wa mashindano ya raga ya Vancouver Sevens kwa wanaume. Michuano hiyo imefanyika ikiwa haijashirikisha timu zenye viwango vya juu baada ya kurejea michuano ya dunia ya Sevens Series baada ya kutofanyika kwa kipindi cha miezi 18. Ulimi una mfupa kwelikweli hii leo. Lakini ni kwamba timu ya Fiji iliyotoa medali ya dhahabu katika Olimpiki ya Tokyo 2020, mshindi wa medali ya fedha New Zealand, Australia na Samoa hazikushiriki kutokana na kanuni za janga la COVID-19 na marufuku za kutosafiri. Katika michuano ya wanawake Fast Four, Uingereza imefunga Marekani kwa 34-12 katika mchezo wa medali ya dhahabu ambapo Jasmine Joyce alifunga mara mbili katika dakika 2 za ufunguzi wa mchezo na kuiwezesha Uingereza kuchukua ushindi huo. Tukikamilisha michezo ni kwamba mchezo wa kwanza kabisa wa Lionel Messi akiwa na klabu yake ya Paris Saint-Germain uliofanyika nyumbani haukuwa kama vile ambavyo angependa kutokea, ambapo alitolewa na kocha wake Mauricio Pochettino katika kipindi cha pili. Lucas Paqueta aliipatia goli timu ya Lyon, ambapo baadaye Neymar alirejesha goli hilo baada ya dakika 10 tu baada ya PSG kuumizwa. Hata hivyo, mjadala mkubwa ulikuwa ni kuhusu Pochettino kumtoa Messi na kumwingiza beki wa kulia Ashraf Hakimi zikiwa zimesalia dakika 15 za mchezo. Na Pochettino na Messi hawakupeana mikono wakati alipokuwa akitoka, na ilionekana wakizungumza jambo fulani wakati akielekea katika bench, lakini PSG hadi mwisho walipata ushindi wa goli la Icardi baada ya kupata pasi nzuri kabisa kutoka kwa Kylian Mbappe, na mpaka mwisho PSG 2 Lyon 1. Pochettino yeye mwenyewe anakuambia kwamba uamuzi wake ulikuwa sahihi kabisa wa kumtoa Lionel Messi. Ni hayo.
Muda umetutupa mkono Idi. Shukrani sana mtazamaji, tuonane tena hapo kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Naitwa Mary Mgawe, tukutane tena kesho.